Kimya, sikuwa na cha kumjibu. Akaniambia habari ndiyo hiyo, kisha akapiga hatua akaingia ndani kwake, na mimi nikapiga hatua nikarudi chumbani. Kurudi nikamkuta Ashura amejilaza kitandani. Akaniuliza, huyo mama kipofu anasemaje? Mbona umechukua muda mrefu sana kurudi? Nikamwambia kuna jambo ameniomba nimsaidie. Akaniuliza jambo gani? Nikamwambia kuna jambo tu. Hivi wewe unataka kila kitu nikwambie? Ashura akaniambia ndiyo, mimi ni mwanamke wako, unatakiwa usinifiche kitu. Nikamwambia wewe sio mwanamke wangu. Akaniuliza unasemaje? Kwanza vua nguo, mafuta hayo hapo. Nimekwambia leo nataka nikupe wanachotoa mashoga, naona unapagawa na vitu vidogo. Nikamwambia hebu niache kwanza, nina vitu haviko sawa kichwani mwangu. Akaniangalia kisha akaniambia acha kujipagawisha, unamwogopa Baba Shani au una mawazo gani? Nisikilize, huyo Baba Shani hawezi kufanya chochote. Wewe si ulimsaidia kunificha mimi siku ile mkewe alivyorudi ghafla? Sasa wewe unaogopa nini? Usiogope, akikupiga mkwala wowote mwambie, utamwambia mkewe ukweli kuhusu yeye na mimi. Usikubali akutishetishe, utakuwa mnyonge kijinga. Nikamwambia hebu Ashura, tafadhali niache nipumzike, mimi sijapagawishwa na Baba Shani. Ashura akachukua mkono wake akaniwekea kifuani, akawa ananipapasa papasa. Nikamwambia si nimekwambia niache nipumzike? Akaniambia sawa, na mimi si ndio nakubembeleza ili upumzike, mbona upendeki? Nikamwambia usinibembeleze. Akaniambia sawa. Akawa kama amekasirika, akageukia upande wa pili. Basi mimi nikawa nimefumba macho na tafakari jambo alilonieleza yule shoga, lakini pia jambo alilonieleza yule mama kipofu. Nikajiuliza sasa, kama Baba Shani atakubali kutembea na yule shoga, akisikia kama Mama Shani alikuja chumbani kwangu usiku wa saa 7 itakuwaje? Si itakuwa balaa? Nikajiambia lakini wazo alilonipa Ashura ni wazo zuri, sababu hata Mama Shani kwa yale maswali aliyoniuliza inaonyesha kabisa kuwa ameshahisi kama Ashura alikuwa ni mwanamke wa mume wake, na ndio maana nguo zake zilikuwa chumbani kwao. Nikajiambia ngoja nione mambo yatakavyokwenda, ndio na mimi nitakavyokwenda. Nikajiambia kuhusu huyu mama kipofu, swala la kutaka kuhama na mimi haliwezekani. Yaani mimi nikaishi na yule mama haiwezekani. Siwezi kwenda kuishi na yule mama, siwezi. Nikajiuliza lakini anajiamini nini yule mama mpaka akaniambia utahama tu, utake usitake? Anajiamini nini? Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Mwisho nikajiambia hii nyumba hii kuanzia sasa hivi natakiwa niishi kwa tahadhari kubwa sana, sababu nikicheza tu nimedhalilika. Sio nyumba ya kuishi mtu anayejielewa kama mimi. Basi nikatafakari mambo yangu mpaka usingizi ukanipitia, nikalala. Nikaja kushtuka baada ya kuanza kuhisi na shikwa shikwa. Nilihisi mkono ukiwa ndani ya suruali yangu ukinishikashika sehemu zangu za siri. Ile kushtuka nikashangaa ulimi upo sikioni kwangu. Kufumbua macho vizuri, Ashura akaniambia tulia. Basi kwa jinsi nilivyokuwa najisikia sikuweza kusema chochote wala kukataa chochote. Ashura akanivua suruali, tukaruka show. Tulipomaliza tu Ashura akaniambia sasa unaweza kulala, sio nina hamu na wewe halafu unaniambia nikuache, sijui una mambo yako, mambo gani? Ashura akageukia upande wa pili akalala. Mimi nikabaki namuangalia, kisha nikajiuliza, hivi kwa hiyo huyu ndio ashakuwa mwanamke wangu naishi naye au ni vipi? Nikajiuliza sasa namkwepaje huyu mwanamke kwa staili hii? Mambo yanavyoendelea, nikifanya masiara nitajikuta ndio kashakuwa mwanamke wangu huyu. Basi nikawa nimejilaza tu huku namwangalia Ashura alivyolala pale kitandani akiwa hana nguo yoyote. Nikajisikia haja ndogo, nikajiambia ngoja niende chooni. Basi nikainuka nikachukua msuli nikajifunga, nikafungua mlango na kuelekea chooni. Nikaingia chooni kujisaidia haja ndogo. Ile namaliza tu kujisaidia, ghafla mlango wa bati wa chooni ukafunguliwa. Nikashtuka sana. Akaingia Mama Shani. Nikashtuka zaidi kumuona Mama Shani kaingia. Nikamwambia subiri nitoke ndio uingie. Akaniambia mimi nimekufuata wewe. Nikataka kumsogeza Pembeni ili nipite kutoka. Akaniambia, sikia kijana, saa hizi ni saa 7 usiku, mume wangu amelala hapo chumbani, ukileta ujinga napiga kelele kuwa unanibaka. Mama Shani alikuwa amevaa tenge tu, akalivua lile tenge akalitundika kwenye mlango wa bati wa chooni. Akaniambia, sasa utafanya kama ninavyokuelekeza, nisikilize vizuri, siwezi kukubali kukuvulia nguo jana chumbani kwako, halafu usinifanye kilichonifanya nikakuvulia nguo. Huwezi kuniona nikiwa uchi hivi hivi tu, halafu siwezi kukusamehe kodi hivi hivi tu. Nyumba nzima hii hakuna mtu asiyelipa kodi zaidi yako. Sasa siwezi kufanya yote hayo hivi hivi tu. Kwa sauti ya chini na ya uoga nikamwambia Mama Shani, sasa nimemwacha mwanamke wangu kule chumbani, akiona nachelewa kurudi atanifuata. Mama Shani akaniambia hawezi kukufuata, kwani unadhani mimi siogopi kuwa Baba Shani anaweza akatoka chumbani na kunifuata? Nisikilize, nikuhakikishie, si Baba Shani wala sio mwanamke wako, hakuna yoyote atakayetoka mpaka tumalize jambo letu. Kwa hiyo usiogope, najua nini nimefanya, hatoamka yoyote kati yao. Nikamuuliza umefanya nini? Akaniambia usipoteze muda kutaka kujua vitu visivyokuhusu, muda unakwenda, wewe nipe ninachohitaji, tukimaliza urudi ukalale na mwanamke wako. Nikamwambia nisikufiche, nimechoka sana hapa unavyoniona. Kabla sijamaliza akaniambia najua umetoka kufanyana na mwanamke wako, najua, lakini na mimi nataka. Nikashtuka, nikajiuliza amejuaje? Ikabidi nimuulize umejuaje? Akaniambia hatupo hapa kuulizana maswali, unajua hapa ni chooni. Nikamwambia najua, na ndiyo maana sipo huru. Kwa nini pakikucha tusitafute sehemu tukaenda? Mama Shani akaniambia usinipotezee muda. Akanisogelea akaniambia ukinisumbua napiga kelele unanibaka. Akainua mkono wake akanishika uume wangu huku ananikumbatia. Sikuwa na ujanja, sikuweza kukataa. Kila nilipofikiria jinsi nyumba yetu, nyumba namba 47 ilivyo, nikanyamaza, nikafanya tendo na Mama Shani. Basi mpaka tukamaliza. Tulipomaliza kila mtu akaondoka. Mimi nikaelekea ndani kwangu, Mama Shani naye akaelekea kwake. Nilipoingia nikamwangalia Ashura, nikamwona alikuwa amelala anakoroma kama aliyechoka sana. Nikapanda kitandani kulala. Nikawa nimefumba macho lakini natafakari. Nikajiambia, da, hivi nimetembea na huyu Ashura, nimetembea na mama kipofu, na nimetembea na Mama Shani ndani ya hii hii nyumba namba 47. Da, hii ni hatari. Nikajiambia hawa wote watanisumbua sana. Nikajiambia itabidi mwezi wangu mmoja ukiisha tu nihame humu ndani, sio sehemu salama kabisa. Basi nikalala. Nikalala usingizi mzito sana. Nikaja kuamka asubuhi majira ya saa 1. Nilipoamka Ashura alikuwa bado amelala. Nikajiandaa kisha nikamsemesha kuwa mimi naondoka. Akanijibu sawa. Nikapiga hatua nikafungua mlango nikaondoka zangu. Nikaelekea sokoni kama kawaida. Sokoni nikafanya shughuli zangu mpaka jioni. Nikajiambia kwa jinsi nyumba yetu ilivyo na jinsi mambo yanavyoendelea, ni bora niendelee na mambo yangu mengine mtaani, halafu nikirudi nyumbani kiza kiwe kimeingia. Basi nikapitia zangu kwenye pool table, nikacheza pool mpaka usiku. Usiku ulipoingia nikatoka kwa ajili ya kurudi zangu nyumbani. Nikarudi nyumbani. Kabla sijaingia ndani, pale nje barazani nikamkuta yule bibi, dada yake Mama Shani, yule anayepita sokoni kuombaomba, akiwa ameshika ukili anausuka. Aliponiona tu akaweka vitu vyake pembeni, akaniambia, kijana hujambo? Nikamjibu sijambo, kisha nikamsalimia. Hakunijibu chochote. Akaniambia, njoo kaa hapa, njoo tuongee. Nikajiuliza anataka kuniambia nini huyu bibi. Nikapiga hatua kumsogelea karibu. Akaniuliza una miaka mingapi? Nikamwambia 27. Akaniambia bado kijana mdogo sana, kwa nini unahangaika? Nikamuuliza nahangaika na, kabla sijamaliza akanikatisha. Akaniambia jana usiku umefanya kosa kubwa sana kutembea na mdogo wangu Mama Shani, kosa kubwa sana. Nikamwambia mimi sijatembea na Mama Shani. Akaniambia nisikilize, Mama Shani ni mdogo wangu kabisa, namjua zaidi ya unavyodhani.
Jana umetembea na Mama Shani na umefanya kosa kubwa sana. Ningejua ni wewe nisingemsaidia. Nikamuuliza kumsaidia nini? Yule bibi akasema, hakikisha unafanya unavyoweza, unatembea naye tena, lakini ukitembea naye kama mtafanyia chooni kama jana, hakikisha mnapofanya uwe umegeuza kanda mbili. Nikamwambia mbona sikuelewi? Kabla hajanijibu chochote, ghafla akatokea Baba Shani. Alikuwa anarudi nyumbani, ndio anapiga hatua kuingia. Alipotuona akamsalimia yule bibi. Mimi nikamsalimia lakini hakunijibu chochote. Akapiga hatua akaingia ndani. Yule bibi akaniambia, fanya nilichokuelekeza, siwezi kuendelea na mazungumzo, shemeji yangu amesharudi. Akainua ukili wake akaendelea kusuka. Mimi kinyonge nikapiga hatua na kuingia ndani. Nikaingia mpaka chumbani kwangu. Kuingia hapakuwa na mtu mule ndani, lakini mlango niliukuta umefungwa kwa komeo tu, haujafungwa kufuli. Nikajiambia huyu Ashura atakuwa ametoka. Nikajiambia lakini kama kutoka atakuwa ametoka mara moja tu. Basi nikajilaza zangu kitandani. Nikawa najiuliza, yule bibi amejuaje kama mimi na Mama Shani tulifanya tendo chooni jana usiku? Na kwa nini kaniambia nihakikishe nafanya tena tendo na Mama Shani, halafu nihakikishe nageuza ndala? Kwa nini? Kwa nini ameniambia nifanye vile? Nikajiuliza sana bila kupata jibu. Baada ya muda nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya kike ambayo sijawahi kuisikia mule ndani ikisema, mimi Ankoima, fungua. Nikashtuka, nikajiuliza Ankoima tena? Basi nikainuka nikapiga hatua nikaenda kufungua mlango. Kufungua nikamuona mwanamke mzuri sana. Alikuwa ni msichana tu akiwa amesimama pale mlangoni. Msichana wa miaka kama 22, 23 hivi. Akawa ananishangaa. Nikamwambia karibu. Akaniambia samahani, Ankoima yupo? Nikamwambia wewe ni nani? Kwanza mbona mrembo hivi? Na Ankoima ni nani? Kabla yule binti hajajibu, nikasikia sauti ya Baba Shani akiongelea kwa dirishani kwake akisema, we Shani we, Ima alishahama hapo, amehamia mtu mwingine kabisa, toka hapo, rudi ndani huku. Yule binti akawa ananiangalia kichokozi huku anapiga hatua kurudi ndani kwao. Nikajiambia huyu ndiyo Shani, du, mbona mzuri hivi? Basi na mimi nikafunga mlango nikarudi chumbani kwangu. Nikajiambia huyu Shani mbona mzuri sana. Hawa sasa ndio wanawake wa kunitaka, mwanamke mzuri wa rika langu, sio mama yake. Basi nikarudi kujilaza kitandani, nikawa natafakari mambo yanayoendelea mule ndani ya nyumba namba 47. Nikakaa muda mrefu sana pale kitandani. Ikabidi niinuke, nikajiuliza mbona Ashura harudi mpaka saa hizi, ameenda wapi? Lakini nikajijibu, kwani ninavyouliza kuhusu Ashura ina maana ndio kashakuwa mwanamke wangu? Nikajiambia atajua mwenyewe, arudi asirudi atajua mwenyewe. Nikajiambia ninasikia njaa, ngoja nikanunue chipsi nirudi nile halafu nilale. Basi nikatoka nikaenda mtaani kutafuta chipsi. Nikaenda kwenye banda la chipsi la karibu na pale nyumbani. Nilipofika kulikuwa na foleni kubwa kidogo. Nikatoa oda kisha nikaenda kukaa kwenye mapira pembeni ya kile kibanda cha chipsi. Wakati nimekaa nasubiri chipsi zangu, kwa mbali nikamuona Shani naye akija kwenye banda la chipsi kuja kununua chipsi. Akapiga hatua akatoa oda yake. Aliponiona akawa anapiga hatua kunisogelea huku anatabasamu. Aliponifikia akaniambia, mambo, na wewe umekuja kununua chipsi? Nikamwambia ndio, karibu ukae. Nikamkaribisha kwenye pira lilikuwa pembeni yangu. Shani akapiga hatua na kukaa. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamtajia jina langu. Akaniambia yani, kwa mara ya kwanza nyumba yetu amekuja mpangaji kijana. Nilikuwa naboreka sana, nyumba nzima walikuwa wazee tu. Nikamwambia basi kijana mwenzio ndio mimi. Akaniuliza una muda gani tangu uhamie? Nikamwambia nina siku kama 4 hivi. Akaniambia kumbe, okay, sawa. Sasa naomba namba yako ya simu. Nikashtuka, nikaona huyu mtoto anataka namba ya simu tena, halafu mimi mwenyewe simu sina. Ikabidi nimwambie sina simu. Kwa mshangao akaniambia huna simu? Sasa nikitaka kukutafuta na kupataje? Au unataka niwe nakuja kukugongea tu mara kwa mara? Nyumba yenyewe wachawi wengi mule. Ghafla nikasikia sauti ikisema, we Shani, we mtoto we, jishike we mtoto, Usitafute laana, ana mwanamke wake huyu. Kuangalia alikuwa ni yule shoga. Akaendelea kumwambia Shani, kuwa makini na wanaume za watu. Umesikia we mtoto we? Oho, utapata laana. Sio kila mwanaume wa kumchekea chekea. Wengine ni... Nikamkatisha yule shoga haraka kabla hajaongea alichotaka kuongea. Nikamwambia, mbona unapiga kelele usiku huu? Unataka watu wote wajue kama unaongea au ni nini? Akaniambia, we kaa kimya na wewe tena, usinitibue kabisa, kaa kimya kwanza. Mwenzio naona kidogo anaeleweka, wewe sikuelewi kabisa. Mwenzio kaniambia usiku wa leo tutamaliza jambo letu. Sasa wewe chelewa chelewa, utakapofatwa na mapanga wala usijiulize, ujue mimi ndio nimeweka wazi kila kitu, ndio nishasema. Yule shoga akapiga hatua akaondoka kuelekea nyumbani. Shani akainuka akaniambia, ngoja nikae kule, yule mbea sana yule, namjua mimi, ataenda kusema kwa baba bure kuwa amenikuta na wewe. Basi Shani akaondoka na kwenda kukaa upande wa pili. Mimi nikabaki kwenye pira nilipokuwa nimekaa. Nikasubiri mpaka chipsi zangu zikawa tayari. Nikachukua chipsi nikaondoka na kurudi nyumbani. Kabla sijaingia nyumbani, nikakutana na yule bibi, dada yake mama Shani, akiwa anatoka. Aliponiona akaniambia, hakikisha unafanya nilichokuambia. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, mama Shani amekufanyia dawa, ulipofanya naye tendo tu ile dawa imekunasa, kwa hiyo hutoweza kufanya tendo na yoyote isipokuwa yeye tu. Ukienda kufanya tendo na mtu mwingine yoyote, babu wako hatosimama.